Anaitwa Eric Shigongo. Faza, shomo bwana.
Baba mzima za kwako, endeleaje?
Salama kabisa. Kwema kabisa. Mungu mwema kabisa. Pole kwanza na safari.
Asante, nafurahi sana kuwa hapa. Ni bahati
Tunaona umeshine kweli kweli ki Young CEO.
leo nimevaa Young CEO leo.
Hebu tuambie kwanza siri ile ambayo imekufanya kwanza leo kwanza umetokelezea ki Young CEO kabisa.
Kwa sababu nakuja kukutana na ma CEO wakubwa.
Okay. Kwa mtazamaji labda kwako mara ya kwanza na kutazama, angependa kufahamu labda Shigongo ni nani kwenye Young CEO?
Shigongo ni rafiki wa Young CEO. Mwanzilishi Zakayo Shushu ni kijana wangu, mwanangu, rafiki yangu. Tangu mwanzo alipoanza nilikuwa naye, na kila anapofanya ananialika. Kwa hiyo najisikia vizuri kwa sababu mimi ni sehemu ya Watanzania, na ninapoona kijana wa Tanzania anafanya jambo jema lazima tumuunge mkono. Yeah.
Mwitikio wa mwezi wa pili na huu mwezi wa tatu, unaona upi utakuwa mkubwa sana?
Ndio kwanza nimefika, lakini kwa jinsi nilivyoona watu walivyokaa vizuri leo hapa, nafikiri leo kuna mwitikio mkubwa zaidi.
Okay.
Yeah.
Leo vijana wategemee nini kupata kutoka kwako? Kwa sababu tuko live kupitia Global TV na kila kitu kinachoanza hapa kinaenda kuonekana kabla cha ndani.
Kikubwa ni mimi natarajia kujifunza kutoka kwao, lakini na wao wajifunze kutoka kwangu. Sisi kama Watanzania kila mtu ana jambo la kumfundisha mwenzake. Kila mtu aliyeko mbele yako lazima kufundishe kitu. Na kwa hiyo nimekuja hapa leo nitakutana na ma CEO vijana ambao ndio tegemeo la taifa letu. Kwa hiyo na matarajio yangu ni kwamba nitajifunza na wao watajifunza kutoka kwangu pia. Yeah.
Kwenye speech ya mwezi wa pili iliyopita, kuna kijana mmoja alinicheki akasema, I say, Shigongo ni mtu hatari sana. Nimekaa nimesikiliza speech yake, nimetoka blaza, nimejifunza vitu vingi sana. Ni kijana mdogo sana, ni mwanafunzi. Kwa sasa tumeona leo wanafunzi wamekuwa wengi sana. Unadhani vijana wengi ambao wanakosa mwitikio, mwamko wa kushiriki katika matukio kama haya, shida inakuwa ni nini hasa?
Mimi ni mtu mzima sasa, lakini nimetoka kwenye ujana. Naelewa vijana wetu wengi ni wagumu sana kwenda kujifunza vitu vya muhimu. Wengi wako tayari kupoteza muda kwenye mambo yasiyokuwa na maana. Mtu yote anaona kuja hapa ni kama kupoteza wakati, lakini sehemu hii unakutana na vijana wengi waliofanya vizuri, watu waliofanya mafanikio, na wanapata nafasi ya kuuliza, ulifanyaje ukafika mahali ulipo? Ulifanyaje ukawa bilionea? Ulifanyaje ukawa milionea? Kwa hiyo vitu vyenye maana haviwavutii sana watu wengi, lakini pengine vitu ambavyo havina maana vinawavutia vijana wengi. Ndio maana mtu akipost kitu cha ovyo mtandaoni, views zinakuwa nyingi kuliko mtu akipost kitu chenye kubadilisha akili. Kwa hiyo vijana wetu wanatakiwa wabadilike, wabadilike na wawe watu wenye kutafuta maarifa. Kwenye ulimwengu wa sasa, maarifa ndio mtaji mkubwa sana kuliko hata pesa. Kwa hiyo vijana wafike sehemu kama hizo, wapate maarifa mapya, wakayatumia kwenye maisha yao, ili maisha yao yaweze kubadilika. Mimi nina uhakika kabisa kijana aliyefika hapa leo maisha yake hayawezi kuwa sawa sana ilivyokuwa zamani. Ni uhakika. Yaani wala sio swala la kudanganyana, ni kilichonisaidia mimi ni maarifa. Na kila siku mimi natafuta maarifa. Kila nikiamka nataka nijifunze kitu kipya na nijaribu kukifanya. Kwa hiyo mimi nadhani vijana wa Tanzania wanahitaji kubadilika kwenye eneo la kutafuta maarifa. Wanasema usipotafuta maarifa unabaki vile vile ulivyokuwa. Na tafuta maarifa usiyatumie huwezi kukua. Kwa hiyo wanasema information plus application equals transformation. Kwa hiyo mtu akipata maarifa akayatumia lazima abadilike. Kwa hiyo vijana watafute maarifa sana hapa kwenye vitabu, kwenye semina mbalimbali, nenda YouTube ujifunze kitu, uache kulalamika na utumie maarifa unayoyapata kila siku. Asante sana, kushukuru.
Vijana mtafute maarifa, muache kulalamika, mtafute fursa mbalimbali. Hayo ni maneno ya kwake Mheshimiwa Eric Shigongo ambaye amepata nafasi pia kuweza kushiriki na Young CEO ndani ya Safia. Wanasema Blue Sapphire, si ndio? Au Safia. Blue Sapphire Hotel wala leo of course ndani kumenoga sana na watu wanaendelea kuingia, na Mheshimiwa Shigongo amemwona anaingia humo ndani. Leo madini yatakuwa mengi sana tofauti na yale ambayo uliyapata mwezi wa pili. Niko na mablaza wengine, ni aje?
Sawa, shwari vipi?
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Baada ya mheshimiwa amekuja mshikaji wa Young CEO. Kutoka wapi?
Tuke hapa hapa Mbezi, niko Mbezi hapo.
Hapa hapa mzee wangu.
Yeah, niko Mbezi.
Kwa uliposikia hii fursa maeneo haya tu ukasema yeah.
Nikamua nisite kabisa kwa sababu imeletwa karibu, basi na sisi ngoja tutokee.
Naam brother.
Mwanangu, wewe unahusika na nini pia?
Mimi niko chuo na ni first year freshman.
Leo imekuwaje leo watu wa first year mnatisha?
Nimekuwa inspired na rafiki yangu mmoja anaitwa Othman Nuru. Yeah, Othman Nuru amekwisha pita hapa. Ameanzisha taasisi yake Watoto wa Afrika, akaniinspire sana kuhusu Young CEO hichi. Basi nikamwona mimi nisisite kumuunga mkono na pia kujifunza, kuja kujifunza. Unajua ukija sehemu ambapo watu wamekuzidi kidogo unafunguka, unapata maarifa nini, basi nikamwona nisisite.
Mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza kabisa.
Bwana, shukrani sana.
Sawa, Asante.
Karibu sana. Bwana, nikwambie tu tutaendelea kuzungumza na wewe na nitaendelea kukuletea watu wote wanaoingia hapa kupitia red carpet. Cha msingi endelea kukaa hapo kwenye Global TV. Mimi naitwa Motero, nipo na wewe mpaka wakati ambao nitakwambia leo Young CEO is over. Sio bana?
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha 4 kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.